Usipoteze muda wako, amani na shukurani yako kwa Mungu kwa kile ambacho huna, ambacho anacho mwingine. Usipoteze amani, usipoteze shukurani yako kwa Bwana kwa kile ambacho huna au hauna, ambacho anacho mtu mwingine. Lengo la ujumbe huu ni kumkumbusha mtu na kumfanya asidharau kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, kumkumbusha mtu kuheshimu kile ambacho amepewa na Mungu, kwa sababu tunajua kwamba kila mtu Mungu amempa kitu ndani yake. Changamoto ni moja tu, kutokujua, lakini kila mtu amepewa kitu na Mungu ndani yake. Na Mungu huwa anatupa vitu kama mawakili. Na kama Mungu anatupa vitu kama mawakili, uwe na uhakika kila mtu atatoa hesabu ya kitu alichopewa. Kwa hiyo kuna wengine itakuwa ngumu sana kutoa hesabu kwa sababu hajawahi kujua kwamba alikuwa nacho. Na kutokujua sio tatizo la Mungu, ni tatizo langu. Ndio maana wakati mwingine kutumia muda mwingi kujitafuta, kujijua ni kitu muhimu sana. Kupata muda wa mimi peke yangu nijitafute, hivi mimi nina nini ndani? Nina vyombo gani ndani yangu? Nina vyombo vitupu vingapi ndani yangu vinavyohitaji kujazwa? Kwa hiyo ujuzi huu unatupelekea sisi kuwa productive, kuwa na matokeo. Na kwa sababu matokeo tunayokuwa nayo ndio yanayoamua maisha tunayotakiwa kuwa nayo. Narudia tena, matokeo tunayokuwa nayo ndio yanayoamua maisha tunayotakiwa kuwa nayo na baraka tunazotakiwa kuzipokea kwa Mungu. Kwa wanaosoma Biblia wanajua kwamba matunda yetu yakikaa, tukiwa na matokeo, tumuombe Mungu chochote tunachotaka na Mungu atatupa. Kwa hiyo lengo lingine pia ni kumfanya mtu aongeze moyo wa shukurani kwa Mungu, kwa sababu kuna faida mtu anapoamua kumshukuru Mungu, hasa kuamua kumshukuru Mungu kwa kile alicho nacho. Na kwa sababu kuna kanuni moja ya kiroho ambayo tunaijua kwamba Mungu ili ampe mtu kitu kikubwa inategemea shukurani alionayo kwa kidogo alichopewa. Kwa hiyo nikidharau kidogo ambacho ninaamini kwamba ni kidogo ninacho, nisipojifunza kumshukuru Mungu kwa sababu ninawatazama watu wengine, kwa hiyo namlaumu Mungu kwamba hajanipa chochote, angenipa hiki, angenipa kama kile cha yule, angenipa kama kile cha yule. Inanifanya nisahau nilicho nacho ndani yangu na kukosa muda wa kumshukuru Mungu. Na ninaposhindwa kumshukuru Mungu, inafanya Mungu asinipe vingine. Hii ni kanuni ya Biblia. Ni kanuni ya Biblia, na sio wote hii kanuni huwa wanaifuata. Sasa jambo la kwanza, fahamu hivi kwamba Mungu hampi mtu kila kitu. Narudia tena, fahamu hivi, Mungu hampi mtu kila kitu. Mungu hakupi kila kitu. Mungu hanipi kila kitu. Lakini kila mtu anampa kile anachostahili. Kwa nini Mungu hampi mtu kila kitu? Kama ambavyo tu wewe ukiwa na mtoto humpi mtoto wako kila kitu, lakini unampa kile anachostahili kulingana na umri wake, kulingana na majira aliyopo. Ukiwa na mtoto wa mwaka mmoja, huwezi kumpa vitu vya mtu wa miaka 20. By the way, hataona umuhimu wa hivyo, wala hawezi kuwa na shukurani na anaweza akaviharibu. Sasa Mungu ana akili kuliko sisi. Kwa sisi huwa tunawapa watoto wetu vipawa vyema, vitu vyema kwa wakati na majira. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anavyofanya pia. Ana kawaida ya kutupa vitu vyema kwa wakati. Kwa hiyo hatupi kila kitu tu kwa sababu nimeomba, kwa sababu nimetaka, kwa sababu nimetamani, basi Mungu ananipa tu. Kwa kila mtu Mungu anampa kitu anachostahili. Anakupa unachostahili. Anakupa kulingana na uwekezaji wako, umewekezaje. Kwa hiyo kuna wengine huwa tuna kawaida tunataka tuvune mahali ambapo hatujapanda. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo mara zote kumbuka hili, Mungu anakupa unachostahili. Kwa hiyo kutokuwa na kitu alichonacho mwingine haina maana kwamba wewe umuhimu wako kwa Mungu ni mdogo. Kutokuwa na kitu ambacho mwingine anacho haina maana kwamba wewe umuhimu wako mbele za Mungu ni mdogo, bali kushindwa kukifanyia kazi ulichopewa na Mungu, kushindwa kukifanyia kazi ulichopewa na Mungu kuna kufanya ukose vingi. Lakini pia kile ambacho mwenzako ameamua kukifanyia kazi ndicho kinachoanza kuonyesha machoni pa watu kwamba umuhimu wake ni mkubwa machoni pa watu. Kwa hiyo kila mtu Mungu amempa kitu cha kumsaidia. Kila mtu ana kitu cha kumsaidia ndani yake. Hakuna hata mtu mmoja atakayesimama mahali atasema mimi Mungu hajanipa chochote. Ni kwa sababu inawezekana sijawa na muda wa kutafuta na kutambua Mungu amenipa nini. Kwa hiyo kama ni kufanikiwa kwenye maisha, kila mtu Mungu amempa kitu kinachoweza kupelekea akafanikiwa. Ninajua swali la wengi linakuaga hapa, nimefanya kila kitu, kwa nini sifanikiwi? Na hata nikisema hivi ni rahisi kusema nimejaribu kufanya kila kitu sijafanikiwa. Ngoja nikuhakikishie, sio kweli kwamba umefanya kila kitu, ila kuna vitu vingi umefanya, lakini hujafanya kila kitu. Na kwa sababu Mungu hakuna mtu aliyemleta duniani ili aje ateseke. Hakuna mtu Mungu amemleta duniani ili aje ahangaike. Hakuna mtu aliyemleta duniani ili aje asaidiwe na watu. Na ndio maana inapofika mahali kwenye maisha yako hauna watu wa kukusaidia, amini kwamba huo ndio msaada bora zaidi kuliko ukawa na watu wengi wa kukusaidia. Na kwa sababu ukiwa na watu wengi wa kukusaidia, imani yako inahamia kwa. Na neno la Mungu linasema amelaaniwa amtegemeaye nani? Nenda ukaangalie ile neno amelaaniwa. Mungu anachosema anamaanisha. Kwa hiyo ukiona unanyimwa msaada na watu, fahamu kwamba huo ndio msaada bora unaopewa. Kwa hiyo anayekunyima ni anakusaidia. Tulikuwa Dar es Salaam mwezi wa 3. Kuna kitu niliwafundisha watu na nikawa nimewafundisha namna ya kuwa makini, namna unavyosaidia watu. Lazima uwe na roho nzuri, umsikilize Mungu anachokuongoza, lakini usifanye zaidi ya unavyoweza kufanya. Kwa sababu kuna watu wengine Mungu amewafungia milango ya baraka yeye mwenyewe. Kwa sababu kila mtu anapewaga maelekezo na Mungu. Akimkimbia Mungu, mfano Yona alimkimbia Mungu, kuna watu walimpokea kwenye meli yao. Unajua nini kilichotokea? Meli ilipata msukosuko kwa sababu walimpokea Yona aliyemkimbia Mungu. Kwa hiyo kuna watu Mungu amewapa maelezo, fanya 1, 2, 3. Kwa hiyo na Mungu na yeye akaamua akasema, okay, na mimi ninafunga hili bomba linalotiririsha msaada kwako. Alafu na yule mtu akamwambia Mungu, acha, si ninaye mjomba atanisaidia.
Sasa wewe mjomba, unapofungua mikono yako kwa sababu una huruma sana, huna muda wa kumsikiliza Mungu, uwe na uhakika lazima utatokea msukosuko kwenye chombo chako. Kwa nini? Kwa sababu unambeba Yona ambaye anamkimbia Mungu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kuomba tukakaa kwenye maombi, na maombi tuliokuwa tunamuomba ni kwamba watu sio sahihi waondoke, Mungu akufungue macho uone, kwa sababu kuna wengine wamefilisika kwa sababu ya kusaidia watu wasio sahihi. Na kwa kusema hivi simaanishi kwamba usisaidie, kusaidia ni muhimu, lakini Mungu amekupa uwezo ndani yako wa kujua. Kuna amani ambayo inakuja ndani yako kwamba kuna mtu kila akija anataka msaada, huku ndani yako kuna ugua, hujisikii kumsaidia, lakini unajilazimisha kwamba ngoja tu nimsaidie, atajisikiaje? Asije akajisikia vibaya. Kumbuka wewe sio chuo cha sanaa kwamba uko duniani kufurahisha watu kwa sanaa. Una watu ambao Mungu amekupa uwasaidie. Na mara nyingi sisi hatusaidiagi watu sahihi. Huwa tunataka tusaidie wale ambao watatuona vizuri. Nisipomsaidia atajisikiaje? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa kilichotokea, kulikuwepo na mama pale, kumbe yeye kila mwaka huwa anamsaidiaga kumpa ada za watoto. Sasa ikafika mahali yule mama tulipotoka kwenye ile semina akamwambia tu, akasema, "Ise ndugu yangu, kuanzia mwaka huu sitaweza tena kukusaidia." Na akamwambia tu kwamba kwa sababu Mungu amenipa kitu kingine cha kufanya. Unajua yule mama kesho alinipigia simu. Ilikuwa ni kama leo tunamaliza, akanipigia kesho Jumatatu. Akaniambia, mtumishi, unajua lile somo ulilofundisha sio zuri kabisa. Nikauliza kwa nini? Anasema mimi kuna mama alikuwa ananisaidia kunilipia ada ya mtoto wangu na kuja kumlipa mwishoni mwa mwaka, kwa alikuwa anamkopesha. Anamlipa mwishoni mwa mwaka. Sasa ulipofundisha vile wewe, ameamua kuacha kunisaidia. Sasa nitafanyeje hapo kwa mfano? Kwa hiyo hakulipenda hili somo. Nilichomwambia tu mimi ni kitu kimoja. Nikasema, mama, kitendo cha huyu kuacha kukusaidia amekusaidia sana. Akasema kivipi? Nikasema huu ni wakati wako wa kumgeukia Mungu. Mungu anao msaada wa kila unachotaka. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Unajua alikata simu na nikajua amejisikia vibaya, na mimi nikajisikia vibaya. Nikasema inawezekana nimekosea kitu nilichosema. Inawezekana nilikosea. Inawezekana kweli huyu mtu alikuwa anapata msaada. Inawezekana yule hajasikia sawa sawa. Yule mama amekuja kunipigia simu, anipigia simu sio muda mrefu. Anasema, mtumishi, Mungu akubariki. Mimi ndo yule mama niliyekupigia simu, niliyekuambia neno hili. Unajua baada ya muda ule Mungu akanifungulia mlango wa biashara moja, nikafanya, nimefanikiwa sana. Nashukuru kwa kile ulichosema kwa sababu kilinitia moyo. Nikaelewa hakutiwa moyo, alikata tamaa, lakini aliona Mungu akimfungulia mlango mbele. Unajua tunapoweka focus zetu kwa watu, wakati mwingine tunaondoa focus kwa Mungu. Yaani unapowaza kufanya kitu chochote, wazo lako la kwanza linapokuja fulani, hivi nani atakayenisaidia kwenye hili? Wazo lako la kwanza linapokuja fulani, umefeli, Mungu hakufurahii. Yaani lazima wazo lako la kwanza liwe Mungu kwanza. Alafu ukitoka kwa Mungu, Mungu ndo akupe mawazo kwamba nenda kwa fulani. Lakini sisi tunakoseaga, tunaenda kwa fulani kwanza, ukikosa kwa fulani ndio unarudi kwa nani? Kwa Mungu. Hiyo ni kosa. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha hapa kwamba kila mtu Mungu amempa kitu ndani yake kinachoweza kumsaidia. Kila mtu amempa kitu mtu ndani yake kinachoweza kumsaidia. Kwa hiyo usitazame vitu vya wengine kwa sababu haviwezi kukupeleka popote. Hakuna mwanadamu aliyeko duniani atakaye kufanya wewe kuwa tajiri. Hakuna mwanadamu atakaye kuinua wewe, kwa sababu hata akikuinua huyo huyo aliyekuinua ndo atakaye kushusha. Lakini akikuinua Mungu hayupo wa kukushusha. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini pia lazima ufahamu huu ukweli kwamba hakuna aliyepewa zaidi kuliko mwingine.
Ingawa kwa macho ya kawaida tunaweza tukaona kuna mtu ana kila kitu, yaani amepewa kila kitu. Ukimwangalia ana hela, ana ngozi nzuri, ana sura nzuri, ana umbile zuri, akivaa nguo zinamkaa, akivaa viatu vina, yaani ni kama vile amepewa kila kitu. Na mwingine ukienda kujiangalia kwenye kioo unaanza kukosoa moja moja. Macho hamna kitu, miguu ndio hamna kabisa. Sio kweli kwamba huyu mtu amepewa zaidi kuliko wewe. Sio kweli. Tofauti yetu ni moja, unisikilize. Tofauti yetu ni moja. Kuna huyu ambaye ametumia vizuri fursa alizopewa, na ndio maana anaonekana amepewa vingi na Mungu, na kuna mwingine hataki kutumia fursa alizopewa na Mungu, kwa sababu anaamini kila kitu ni neema ya Mungu, kila kitu ni Mungu akipenda atafanya. Lakini kuna mwingine yeye anasema no, nitafight, nitapigana, nijue hiki, nijue hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Kwa hiyo kwa kadri anavyozidi kufanya vitu vingi, ndivyo ambavyo anakuwa na matokeo mengi na anaonekana ana vitu vingi kuliko wengine. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Na ni kweli Mungu hana upendeleo. Hajawahi kumpa huyu vingi kuliko mwingine. Kila mtu Mungu amempa cha kwake kwa namna yake. Bwana Yesu amebarikiwa. Ukienda kwenye ulimwengu wa kawaida, kwa mfano, kuna mtu amepewa digrii na Mungu, asome apate digrii. Na kuna mtu mwingine amepewa na Mungu darasa la 7. Na kuna mwingine hajapewa hata darasa moja kwenye formal schools. Tukitazama haraka, tutakachoona ni kwamba aliye na digrii amebarikiwa zaidi kuliko huyu ambaye hajasoma hata darasa moja. Lakini kawaida ya Mungu, Mungu ana kawaida hii. Kila mtu anapompa kitu huwa anataka ajitukuze kwa hilo. Huyu aliyempa digrii, Mungu kuna namna anataka ajitukuze kwa hilo, na huyu aliyempa darasa la 7, Mungu anataka amtukuze kwa hilo, na huyu aliyemnyima kabisa shule, Mungu anataka ajitukuze kwa hilo. Ndio maana kuna mtu mwingine anasimama anakuambia, sijasoma hata darasa moja, lakini namshukuru Mungu amenifanikisha sana, 1 2 3. Kuna mwingine anakuambia, anasema, yani nimesoma kwa tabu, ila Mungu ameniinua, amenipa digrii. Kwa kila mtu ana kitu chake ndani cha kumtukuza. Tatizo letu ni kwamba hatuwezagi kujivunia tulivyo navyo. Wakikaa wawili hapa, aliye na digrii na wala saba, huyu wa digrii akitutumua, huyu wa darasa la 7 anafyata mdomo, hataki asikike, na anaweza hata akasema uongo. Anasema hamna, nimesoma soma kidogo mpaka form 6 na nusu, sikuendelea mbele sana. Yaani aonekane kwamba na yeye amesogea kidogo, lakini una uwezo wa kumtukuza Mungu na hilo hilo darasa lako la 7. Waambia Mungu namshukuru, amenipa darasa la 7, lakini katika hili darasa la 7 na hiki na hiki na hiki, kiasi kwamba huyu mwenye digrii unamfumba mdomo. Biblia inasema Mungu ana kawaida ya kuvinua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu. Hakuna mahali popote Mungu aliwahi kutumia kitu chenye uwezo. Hakuna mahali popote. Siku